Kigonya, kwanza hongera sana kwa kutinga fainali ya Mapinduzi Cup 2022.
Asante sana.
Una kipi cha kuambia washabiki kutokana na mchezo huu wa leo ambao umecheza na Yanga na hatimaye nyewe mmetinga fainali?
Washabiki wa nani?
Washabiki wenu wa Azam.
Washabiki wa kinaweza ambia washabiki wa Azam lazima wakuwe na imani na sisi. Ukiangalia saa hii kila mtu kama tunacheza, kila mtu anajituma na kila mtu anacheza vizuri. So kinaweza ambia ati leo tumekuja tunataka kuchukua ubingwa, sio tunacheza tu kucheza.
Nini umejifunza kwenye mchezo huu wa leo?
Mchezo leo ulikuwa na wachezaji kwanza wakubwa, ukiangalia Yanga wachezaji wote karibu walikuwa ndani wote. So tumejaribu kuwa contain pressure ya game ya leo imekuwa pressure. Game kubwa inakuwa na pressure. So lakini ukiangalia vile tulikuwa tumepanga, kila mtu tumecheza juu ya mwalimu alikuwa ametuambia.
Imekuwaje? Baada ya dakika 90 kumalizika, hatimaye kilichofuata ni mikwaju ya penalty. Kwa upande wako golikipa, kitu gani ambacho cha kwanza ulikifikiria kwamba mikwaju ya penalty huwa haina mwenyewe? Hali ilikuwaje?
Kwanza mimi kwa mpira hata tukienda penalty sikuwa na pressure. Mungu ndiye anajua. Penalty mtu yote anaweza kamata penalty, hata goalkeeper mwingine, sio mimi peke yake. Na mtu anaweza kosa pia penalty. So na kinaweza maybe kuambia ule jamaa amekosa penalty, hiyo ndio mpira. Mungu alikuwa amepanga hivyo. So sasa watusubiri tu finali.
Kwenye fainali mnaweza mkacheza na Namungo au Simba, itategemea ni nani ambaye naye atatinga katika fainali.
Timu
Wewe binafsi unahisi fainali itakuwaje?
sisi kwanza timu kubwa. So hiyo timu inakuja ndio tunacheza nayo.
Na mko tayari?
Kwa kweli tayari. Shukrani boss.